Na sehemu ambayo waliona wanaweza kawapata ni kwa habari ya Mungu wao. Wayahudi walikuwa na msimamo sana hawa ndugu kwa Mungu wao. Walikuwa ni watu ambao wanamtambua Mungu wao. Walikuwa wako tayari kumsujudia Mungu mwingine na kumwinamia. Ukisoma habari za kina Mordekai utaona vile ambavyo hakukubali kuinama kwa nani? Kwa Haman. Shamani, haleluya. Hakusujudu kwa Haman. Unaposoma habari za hawa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, waliwatengenezea kesi, wakaonekana kama hawa watu washauri wa mfalme. Baada ya kutafuta sababu na nini, Biblia inaeleza ndipo maamiri, manaibu na nini wakakaa wakafikiria, wakaona mawaziri, wakuu wa wilaya na viongozi mbalimbali wakamshauri mfalme, lengo wapata kina Daniel, wakina Meshaki, Shadraka na Abednego. Wakamshauri wakamwambia mfalme, sasa utengeneze sanamu ya dhahabu ambayo itakuwa na urefu mkubwa sana na upana mkubwa. Hiyo sanamu uisimamishe, na ukishaisimamisha hii sanamu zitapigwa ngoma, zeze, vinubi, zomari, santuri na kila namna, ili baada ya hapo watu wote waiabudu hiyo nini sanamu na kuisujudia. Lakini yote haya yanapangwa, kuna watu wanaotafutwa. Halo, shemani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yote haya yanapangwa, kuna watu wamelengwa. Sio kwamba walifanya kwa nia njema, kuna watu wakawa wamelengwa. Sasa walichokifanya, naye mfalme akakubali, lakini wakafika mahali wakasema, haya makubaliano haya mfalme haya tunayokubaliana sasa inatakiwa yagongwe muhuri, iwe ni sheria ya Wamedi na nani na Wajemi ambayo haitaanguki. Yaani wakifikiria kwamba mfalme hatarudi nyuma, hatabadilisha mtazamo wake. Wakaisimamisha ile sanamu, zikapigwa ngoma, vinubi, zeze. Ukisoma hii mistari hapo unaweza kuona kuanzia mstari ule wa 3, kuanzia sura ya 3 hiyo mstari wa kwanza. Lakini baada ya kupigwa, wale vijana hawakuisujudia ile sanamu, wakasimama kama mlingoti, wengine wote wameinama, na wao wakapata nguvu, washtaki wao wakasema, mfalme, tulikwambia hawa watu ni jeuri, wamekukaidi, wamekukaidi wewe mfalme, ambaye wao wamemwinua mfalme sasa na kumsimamisha kama Mungu, lakini wao wanajua kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hawako tayari kuisujudia ile sanamu. Tunaona mfalme anawaita, anawahoji, kwa nini mnafanya haya? Kwa sababu tayari wakawa wameshaonekana kwamba ni vijana werevu, watii. Siku moja mimi nilikuwa nimetoka Dar es Salaam miaka mingi iliyopita, kama sio miaka 17 basi 10 na iliyopita, nafikiri kama sio 17 enda miaka 20 na zikawa imefika. Nimetoka Dar es Salaam, panda treni, nikawa nakuja Mbingu Morogoro huko. Sasa tunafika eneo la Mwakanga, akaingia bibi mmoja na mwanae. Huyo mwanae naye ni mama mtu mzima. Sasa huyo bibi ni mzee sana. Na mimi kwa sababu nilishawahi kukata tiketi mapema ili nisafiri na treni, nikawa na siti yangu. Hawa wanaopandia njiani wamepanda hawana nini? Hawana siti. Sasa mimi nikakaa nikawaza, mimi nikae hapa, bibi kama huyu baadaye anakuja anaanguka. Nikaona sio busara, nikampisha yule bibi. Nikasimama. Nimesimama, kumbe kwenye treni mle kuna vita, natafutwa mimi bila kujua. Nimesimama, nipo tu, treni linaenda, linaenda kutoka Makanga, sijui nini, tunaenda tunakuja Mzenga huku wapi, kufumba na kufumbua. Akaja shehe mmoja, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, amefuga madevu yapo hapa, akawa anapita ametoka kule, kumbe natafutwa mimi. Kufika pale wote amewapita.
Vizuri tu tunamuona. Alinikamata mimi, alinitikisa, anafanya kama mtu aliyekosa mwelekeo, kanitikisa, kanitikisa, kanitikisa. Mimi namwangalia tu, kanitikisa. Alipokuta nimemwangalia tu, akapita akajifanya kama nenda chooni, akaenda. Mimi nimekaa sielewi kinachoendelea. Baadaye kufumba na kufumbua, ametoka chooni, kawapita tena wengine, tena limejaa, kapita vizuri, kafika kwangu tena kanikamata, simfahamu hanifahamu, kanitikisa, kanitikisa. Sasa mwenzake mmoja akadakia kule, akasema yahe somu kali yahe. Sasa na mimi uvumilivu kanishinda, nikasema hakuna cha somu kali, ni mkwala tu. Akaambia mkwala mimi? Akainuka mtu ambaye alionekana kama amepoteza mwelekeo, mkwala mimi? Akasema yeye, akasema anataka fly. Sijui nini. Akasema nikuombeni. Nikasema omba lolote utakalo, omba tu. Kuna mama akanifuata akaniambia, sikiliza wewe kijana, toka tumekufuatilia kule unampisha huyu mama, umeonekana wewe ni mstaarabu sana, mbona unaingia kujaribia? Hawa watu ni hatari, wanaweza kaomba ukageuka ukawa mbuzi, ukawa kichaa, ukawa nini. Nikamwambia sikiliza, nikasema aliye ndani yangu ni mkubwa sana kuliko aliye ndani yao. Aliomba, aliinama, alifanya nini, mpaka ninakuja ninafika, ninaposhuka hata dalili ya tumbo sijaona. Mpendwa, hawa walipoitwa na mfalme wanaulizwa, wakamjibu. Majibu aliyomjibu sema, e mfalme Nebukadreza, kwa heshima kubwa wamemtambua kuwa ni mfalme, lakini wanasema katika maandiko yale ambayo tumeyasoma mstari ule wa 16, wanamjibu kuanzia ule mstari wa 16, wanasema ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja ya kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Sikiliza mstari ule wa pili, ule wa 18. Kuna vitu vinabadilika na utanielewa. Mstari wa 18 wanasema bali kama si hivyo, kwa namna nyingine, bali kama si hivyo, na maana kama Mungu hatafanya nini? Hatatuokoa. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Hawa akina Shadraka, wakina Meshaki na Abednego, miongoni mwa vitu walivyoviamini, walikuwa wanamwamini Mungu sana, na waliamini kwamba muujiza wa Bwana utatokea, Mungu atafanya chochote. Lakini imani yao kubwa waliokuwa nayo, waliamini kwa sababu walichukuliwa, wakafungwa mikono, wakafungwa miguu, tanuru la moto limechochewa. Jamani, amina.
Amen.
Wakaamini kwamba Mungu atatenda muujiza kabla hawajatupa kwenye tanuru la moto, muujiza utakuwa umetokea, kamba zimekatika, wanaume wametoka. Lakini kumbe haikuwa hivyo kwa Mungu. Na ndo kauli inakuja hii nyingine sasa ambayo ni ya tofauti. Anasema kama ni hivyo Mungu tunayemwabudu atatuokoa na hiyo tanuru la moto, atatuokoa na mkono wako. Lakini baadaye wanapokuta hayo mambo yote yameshindikana, wanasema bali kama si hivyo, hata kama Mungu hatatuokoa na tanuru la moto, hatuko tayari kuitumikia hiyo miungu, hatuko tayari kuiabudu wala kuisujudia. Tuko tayari kusimama na Mungu hata kama hatatuokoa. Na ndipo wanachukuliwa, wanatupa kwenye tanuru la moto, wametupa kwenye tanuru la moto. Cha ajabu, muujiza unatokea kwenye tanuru la moto. Sikiliza nikwambie, kuna muujiza unaweza kutokea kwenye pito lako, mahali ambapo umekata tamaa kwamba sasa nimeisha, sasa nimekufa, mahali ambapo akili zako zimefika mwisho, ndipo utendaji wa Bwana unapoanzia.
Kwani Bwana amekutendea. Jamani, sikiliza, huyu Mungu ni mzuri, haijalishi mazingira ulionayo. Hatumtumikii Bwana kwa sababu mambo yamenyoka. Kuna wakati mwingine mambo yanaenda tofauti, mambo yanaharibika, mambo yanapinda, lakini mtu aliyeokoka anasimama na Bwana hata kwenye mambo magumu, hata kwenye wakati mgumu anasimama na Bwana. Nilifundisha somo moja pale kanisani, lilikuwa ni gumu. Nilikuwa nimelipa kichwa cha ujumbe linasema wakati ambao Mungu anaonekana yuko mbali sana. Wakati ambao unaomba Mungu unaona hakusikii, unaona hayupo. Unakuja kanisani unakuta wenzako tu wanashuhudia, anasema nimemwona Bwana amenitendea muujiza. Wewe huna ushuhuda uliosimulia. Kila ukiangalia unakuta mambo ni magumu. Unapambana, unaomba, unafunga. Wengine unakuta hata kufunga wafungi, mambo yao yanaenda. Alafu najiuliza inakuwaje mimi ninayefunga, mimi ninayepambana, afu huyu anakula ugali. Siku moja nilikuwa napambana na mzee wangu mmoja wa kanisa, Honchaka. Akasema, "Ise babangu, wenzako naumwa." Nikamwambia pole. Tumekaa kwa nasumbuliwa sana. Nikasema sasa tufunge basi. Akasema ise haina shida mchungaji. Tufunge maombi ya siku ngapi? Nikasema siku 3, hatuli hatunywi. Akasema haina shida kwa mateso haya. Akasema sawa. Kafunga siku ya kwanza. Sikumuona kanisani kuja. Siku ya pili nikajua anakuja, sikumuona. Ninaenda kumfuata nyumbani kwake, nakuta yupo kula ugali na dagaa. Niambie wewe ndio mchungaji, utafungulia au utaendelea na maombi? Kwa hiyo kwenye kipindi hiki ndicho kipindi ambacho hawa kina Shadraka, Meshaki na Abednego wanamuona Mungu kwenye tanuru la moto. Kuna wakati Mungu anatutokea kwenye nyakati mbaya ambazo tumechoka, tumekata tamaa. Mungu kwetu sisi hafanyi tu kama vile tunavyowaza. Kuna wakati mwingine Mungu anafanya kama apendavyo yeye. Kuna wakati mwingine Mungu anajifunua kwako wakati ambao anaacha watu wa kudharau, wa kudhihaki, wa kubeze, uonekane umeshindwa kabisa kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Atakapofanya waseme huyu ni Bwana. Na kinachotusumbua wakati mwingine tunaomba leo na tunatamani majibu yatokee leo. Sawa, inawezekana, lakini hatumpangii Mungu. Kwa hiyo hatuji kwa Mungu kwa sababu tu mambo yamenyoka. Kuna wakati mambo yananyoka, unakuta hata pambio zinakubali. Unaimba hii haijakaa sawa, inakuja nyingine, haijakaa sawa, inakuja nyingine. Kuna wakati unakuta pambio zimekata, hata wakisema tusimame ibadani, wamesimama. Mambo hayaendi, moja haisomi, mbili haisomi. Wakati huo sio wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kung'ang'ana na Bwana. Jamani, jamani, haleluya! Maana mtoa majibu ni Bwana. Yeye ndo anayeweza kututokea na kuachilia majibu kwetu. Hatumwachi Mungu kwenye wakati mgumu. Sikiliza, ndio utaenda wapi? Hata ukimwacha kwenye wakati mgumu, ukienda kwa waganga wa kienyeji ndio umepotea. Ukibaki nyumbani ukaacha wokovu ndio umepotea. Huna kitu utakachokifanya cha kumkomoa Mungu. Hata ukisema nina zero wokovu, ninaacha kanisa, humkomoi mchungaji, hukomoi wazee wa kanisa, unajikomoa mwenyewe. Tunang'ang'ana na Bwana hata katika wakati mgumu, tunasonga mbele. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tunamjua Mungu aliyetuita, aliyetuokoa. Yeye ametutoa mbali, ameanza safari pamoja na sisi, atatufikisha. Tupo kwenye mikono salama. Ni changamoto za kawaida, lakini tutapita, tutavuka. Nasema lazima tuingie Yordani, tuvuke. Tunaenda ng'ambo ya pili. Sikiliza, hatutabaki mahali tulipo.
Amen.
Naomba nikuache na kanuni ya kwanza. Kama nitaweza nitaendelea. Maana ya kwanza, maana zile zote zilikuwa ni maana za imani. Sasa tunaanza kanuni za imani. Baada ya kujifunza maana Na tumeona imani ni nini. Sasa tukajifunze kanuni, na tutatembea na hizo kanuni. Kanuni ya kwanza ni ufahamu na uelewa juu ya neno la Mungu. Ufahamu na uelewa juu ya neno la Mungu. Hii ndo kanuni ya kwanza. Ufahamu, uelewa juu ya neno la Mungu. Katika Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, Ayubu 22 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuchia. Kumbe amani tunaipata pia kulingana na kumjua nani? Mungu. Siku nyingine nikawa nawaambia kanisani, kuna watu wengine hata wakiukanyaga hawajui kuomba msamaha, lakini ukimjua Mungu utawasamehe. Badala ya kutembea na watu, unatembea na mizigo mizito ya watu waliokuumiza, itakutesa. Katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 8 mstari wa 31 na wa 32. Injili ya Yohana 8 mstari wa 31 na mstari wa 32. Neno la Mungu linasema katika Injili ya Yohana 8 31 na 32. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Kama hauna ufahamu juu ya neno la Mungu, hakuna chochote utakachofanikiwa. Hakuna. Na ndio maana kuna umuhimu wa kukubali kukaa chini kujifunza. Halo?
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Na kujifunza, unaweza kujifunza kwa mtu yoyote. Na unapojifunza usitangulize ujuaji. Ruhusu kwamba wewe hujui. Shamani haleluya.
Amen.
Shamani haleluya.
Amen.
Ruhusu kwamba hujui ili ujifunze. Ni sawa na mtu asiyejua sheria. Usipojua sheria unaweza ukanyang'anywa hata vitu vyako, yaani ukaonewa hata mahali ambapo hukustahili kufanya nini? Kuonewa, kisa tu kwa sababu hujui sheria. Sasa Biblia inatufundisha kama huna ufahamu juu ya neno la Mungu, hakuna utakachofanikiwa. Unaweza ukaonekana kwenye eneo hilo, kama kuna point unaandika, unaweza kuandika. Ndo tunaendelea kwenye kanuni hiyo ya kwanza ya ufahamu na uelewa juu ya neno la Mungu. Unaweza ukaonekana kuwa na juhudi sana kwa Mungu. Unaweza ukaonekana kuwa na juhudi sana kwa Mungu, lakini kulifahamu neno na kulitenda ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuwa na juhudi sana kwa Mungu, kaonekana kila siku unakuja ibadani, unafanya nini? Kulifahamu neno na kulitenda ni kitu kingine, ni vitu viwili tofauti kabisa. Utanielewa tu tunakoenda. Katika Warumi sura ya 10 na mstari wa 2, neno la Mungu linasema, Warumi sura ya 10 na mstari wa 2, neno la Mungu linasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Wana juhudi kwa ajili ya Mungu, kila siku wanaenda ibadani, lakini si katika maarifa. Kwa hiyo kumbe kuwa na juhudi kwa Mungu na kuwa na maarifa ni kitu kingine. Kwa kinachotakiwa natakiwa na juhudi na ujumulishe nini? Maarifa. Na ndio maana tumezungumza kanuni ya kwanza, ufahamu na uelewa juu ya neno la Mungu. Ukishajua kwamba kuponywa ni haki yako, kubarikiwa ni haki yako, kulindwa ni haki yako, Mungu unayemwabudu ana nguvu kiasi gani, utasimama na neno la Mungu. Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya! Na pale unapokuja kutambua kwamba Mungu amekuita, amekutoa mbali, amekuokoa ili umtumikie, na ukatambua kwamba kumtumikia Mungu ni faida, jamani, haleluya, hutajuta kwa habari ya kumtumikia nani?
Amen. Amen.
Mungu. Lakini usipotambua ndipo mgogoro unapoingia. Ndipo mgogoro unapoingia. Kwa sababu unaweza kuwa na juhudi sana, unakuja kanisani kila siku unaonekana, lakini njoo sasa tupime maisha yako ya kiroho. Njoo tupime utumishi wako. Njoo tuguse kwenye maeneo mengine ambayo wewe unayalinda bado hujapona nayo. Mimi wakati nahamia Mgololo, kulikuwa na watu jeuri. Kulikuwa na watu wengine wanapiga wake zao na wengine wamo kanisani. Siku moja mama mmoja alikuja amepigwa, anatapika damu. Mimi nikawaambia, na wengine walikuwa wanakuja, wengine wa mataifa wanakuja anapigia wake zao kanisani. Alafu mchungaji alikuwa ni mpole, nikamwambia sikiliza, hizo nyakati zilishapita. Yaani mimi ukisubutu kafanya hapa, tutapambana. Halo, hivi unanielewa vizuri?
Amen.
Na Mungu amenipa neema. Sisi wachungaji tunakaaga vizuri na watu. Mungu amenipa neema. Kwa hiyo mimi nikikaa hapa unakuta mkuu wa kituo cha polisi ni rafiki yangu kwa. Kwa hiyo nina uwezo wa kuzungumza naye lolote. Ukija sijui hakimu ni rafiki yangu kwa hapa, ninaweza nikamwita tukakaa naye ofisini kwangu tukapanga mipango ya washirika wangu. Wana kesi mahakamani zingine zikaishia ofisini. Ukija sijui mtendaji kata, sijui diwani, yaani lazima yale maeneo muhimu hakikishe unayo. Sijui unanielewa. Sasa nina watu, Mungu amenipa neema na watu wengi. Ninashindweje hao watu siku ikitokea wana shida, mimi baba yao nasimamia. Juzi walimkamata mshirika wangu mmoja akamtengenezea kesi. Yuko polisi amewekwa, amehangaika, amefurukuta, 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 imeshindikana. Tafuta kila namna. Tena wanamwambia kabisa, wanamwambia kesi hii ni mbaya. Yaani usipotoa hela ya kutosha hapa hutoki na unafungwa. Na yeye anajua kwamba kesi ni mbaya na imetengenezwa. Katafuta, kafanya, kanitafuta. Baba, sema mwanangu naenda kwenye kikao Rugorofu hapa, ngoja tumalize. Tukimaliza Rugorofu na kurudia. Katoka Rugorofu nikaenda. Fika pale nikaingia, nikapaki gari yangu, nikaingia ndani. Kakuta askari. Sasa wengine ni wageni hawanifahamu. Jamani imekweje? Kwani vipi imekweje? Wewe ukoje naye huyu? Kaona mbona kama wanataka wanisumbue hao. Katoka nje, kapiga simu kwa mkuu wa kituo. Akasema naomba maelezo ya huyu ndugu. Kosa lake likoje? Mmebaini nini? Afu mniambie nini kinachoendelea. Sasa naongea na mkuu wa kituo. Naambia mchungaji, baba wewe nenda kaendelee na huduma kwanza. Alafu mambo mengine tutayazungumza. Ngoja niyachunguze baba, niyachunguze. Na yeye ni Muislamu yule bwana. Nikarudi. Kaingia pale, hey, imekweje? Walikuwa wanasumbua pale kutoa dhamana, kufanya nini, tumekaa. Baba mchungaji. Kumbe niko pale, akapiga simu kwa wakuu wake. Nani kwa vijana wake wasaidizi. Akasema sikilizeni. Huyo baba aliyekuja ndo baba mchungaji huyo. Mchungaji, kwa hiyo akasema sikilizeni, naomba tu mpeni dhamana na anapoondoka aondoke na mshirika wake.
asibaki ndani. Kwa hiyo wale wanashangaa, anafika pale wakabadilisha mada. Mwanzo alikuwa anajibu jeuri jeuri, sasa baba mchungaji, tatizo huyu mshirika bwana, huyu mshirika naye haeleweki, yani huyu mshirika, hebu tuambie haya matatizo. Ulimwambia wewe mchungaji wako? Ulimwambia, anataka kujibu, ngambia nyamaza kimya, acha waseme, kwa sababu na wenyewe ndio njia ya kuoga. Tukamaliza, mwanangu ingia kwenye gari, tukaondoka, kesi iliisha, mpaka leo yuko huru.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kukosa kulijua neno kuna kufanya kupoteza haki yako. Jambo lingine, lakini tuko pale pale, ufahamu na uelewa juu ya neno la Mungu. Pointi nyingine hapo B, kukosa kulijua neno kuna kufanya kupoteza haki yako. Isaya sura ile ya 5 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Biblia inasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Isaya 15:13a. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Wamechukuliwa mateka. Maarifa tu. Kumbe angekuwa na maarifa wasingechukuliwa nini? Mateka. Leo wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Kuna mahali takiwa usimame na neno la Mungu. Kuna mahali takiwa utembee kifua mbele. Kuna mahali takiwa ufike mahali. Lakini wakati mwingine sisi tuliokoka, mimi nawaambia kanisani kwamba wokovu wetu sisi hauko kwenye kutembea tumeinama kwamba ndio utakatifu au unyenyekevu. Wewe kama Mungu amekujalia kusimama, simama tu na utembee. Halo?
Amen.
Unaweza ukasimama ukatembea umenyenyekea hivi, lakini ndani hujanyenyekea. Kuto kujua neno, si kuto kujua neno kumewafanya watu wengi wapotee, hali wao wakijiona kuwa wapo sawa. Kuto kujua neno kumewafanya watu wengi wapotee, hali wao wakijiona kwamba wapo sawa. Katika Marko sura ile ya 12 mstari wa 24, Marko 12 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, Marko 12 na mstari wa 24, Biblia inasema, lakini siku 12:24, Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa nani? Wa Mungu. Hampotei kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wapendwa wa kukaa kujifunza neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Haleluya.
Amen.
Wangapi wana Biblia? Inua Biblia yako juu. Barikiwa. Wengine hawana. Nilikuwa namwangalia kaka pale, naona hata daftari haandiki. Si unajua kuandika? Sasa hilo ni kosa. Haya unaojifunza ni hazina moja kubwa sana ambayo kesho nani ajuae? Mimi mwenyewe sikuota kwa nitakuwa mchungaji. Kesho nakuja kupangwa bwana uhubiri. Unakuja kukumbuka na picha mengine ulikuwa unajifunza. Kwa sababu kichwa sio kompyuta kwa utatunza kila kitu. Jamani, amina.
Amen.
Kwa hiyo kumbe kuto kujua maandiko kumefanya watu wafanye nini? Wapotee. Utanielewa? Na mimi nitaishia kwenye pointi hii ya kwanza na vipengele vyake vingi ili kesho tuendelee.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunayo sisi tuliookoka, mkute mtu ambaye ameokoka kweli, afu na bahati nzuri angalau amejua maandiko angalau ya kusimamia. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Msikilize maombi yakisimama. Haleluya. Bwana umesema tutakuwa vichwa, haleluya. Hatutakuwa mikia, tutakopesha, hatutakopa. Lakini unakuta madeni kwenye vikoba. Mungu ni mwongo. Kwa nini sasa? Bwana umesema. Njia zingine tumebadilisha za kutembea. Umekopa sukari kwa mama fulani, umekopa na sabuni. Lakini tukisimama hapo hatuyajui maandiko. Hivi leo mnaona kama nimeleta kitu kigeni. Yaani mtanielewa tu. Mimi naamini Mungu ameleta kwenu kwa wakati huu kwa makusudi. Na nyumbani nimeaga na wanajua nipo kwenye huduma. Natamani vile ambavyo Mungu amenipa kwenu, nafahamu muda haututoshi. Mimi hapa ndo naona siku zimeisha. Nyinyi mnaona tunaanza, mimi naona zimeisha. Kwa sababu tuna kesho na kesho kutwa tunamaliza. Kwa hiyo mimi naona zimeisha. Lakini natamani kile ambacho Mungu ananipa tushare na wewe. Nilipokuwa nimeenda kufanya huduma Zanzibar, nikawa napewa karibuni nusu saa dakika 40. Yaani napewa kusimama saa 10, saa 11:30 inabidi uwe umemaliza. Ni dakika hizo chache. Kesho tena saa 10. Afu nimebeba vitu vya kutosha. Nimeenda kule. Wakaniambia sikiliza, huku watu wanatoka mbali. Lakini ibada za huku si hatukaagi kama kwenu bara. Na mimi nikamwambia sikiliza, wala mimi sina shida. Mimi mwenzenu nimekuja, mmeniita na nauli mmetuma. Kwa hiyo mimi hata mngesema nisihubiri, niende hotelini huko ningeenda. Sasa jamani, mimi nipo. Na nimwambia jana pastor akasema mimi nipo na nimekuja kama mlivyoniita. Si nilisema baba? Sasa mnitumie nipo. Sasa nini nataka tujifunze, kwani maombi hayo tunaombaga tuombe. Lakini je, hebu niambie. Kwenye madeni tumevuka? Kwa nini? Shida iko wapi? Haya maandiko haya ya tunayoyasoma. Yaani leo kuna kitu natamani tuongezeane. Jamani, haleluya. Kuna mahali tunaanzia kusoma, kuna vitu tunaviruka. Yaani yale maandiko hatuyabebi kama yalivyo. Kwa kuna vitu vya muhimu, kuna mistari ambayo tumeinukuu sisi kwa faida yetu na tunatembea nayo. Hayo maandiko ambayo wengi wanayanukuu hayo ni Kumbukumbu la Torati 28. Na Kumbukumbu la Torati 28 wanaruka mstari wa kwanza. Halo. Mstari wa kwanza ukisoma anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Utakapokuwa umeisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza maagizo. Sasa, sauti ya Mungu umeisikiliza, umeisikiliza kwa bidii, umetunza maagizo, umefuata maelekezo, hivyo vitu tunaviruka. Sasa tunaanza mstari wa pili, ndio tunajimwaga sasa, tunatiririka. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikia. Kwa hiyo unakuta mtu anatembea ile mistari ya mwisho mpaka anakuja mistari ya 10 na kule anajimwaga. Ule mstari wa 11 anasema Bwana atakufanya uwe wingi wa uheri katika uzao wako, si na tumbo na uzao wako wa nini na nini, utakuwa kichwa, utakuwa nini, lakini anzia mstari wa 15. Halo, mnielewe vizuri. Ukianzia mstari wa 15 ukiendelea ukaruka ile ya nyuma, anasema lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Huku mbele hatusomagi, tunaishia kule nyuma. Sasa ndio shida ya hayo yanayotokea. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yote na amri zako.
Nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana. Hey. Tusikilize vizuri. Ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kupata, utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na maungeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi. Nani anakuletea laana? Hivi Mungu akuletea laana, mimi mchungaji nakuombea laana, nakemea laana. Hivi mnanielewa ninachokisema? Jana nilikuwa naongea na mchungaji, nilikuwa nashuhudia, nilikuwa na mshirika wangu mmoja. Nilikuwa na washirika mwanzo wakati tunaanza huduma kwa Morogoro. Walikuwa wachache kama watatu wanne. Lakini walikuwa jeuri. Mmoja ndio yule alifanya kituko cha baskeli niliyesema. Mwingine huyu akawa ameingia amelima mpunga kama eka 6, umesimama mpunga. Afu nimeombea na mbegu ameleta, nimeiombea, mpunga umesimama. Mpunga umeanza. Alileta kwenye kikombe karobo mpunga wa maganda. Afu ameniletea limbuko. Mimi na familia nile. Afu nimbariki. Wewe usione hivi. Unajua wewe pesa wakati mwingine kwa sababu wachungaji, hujajua. Ungejua moto tunaopitiaga wakati mwingine inatosha kwamba Mungu ametuita. Ameleta kwenye kikombe karobo. Nikamwambia mimi siwezi kuungana na wewe kumzia Mungu. Mungu aliruhusu laana. Kwa na ng'ombe wa kulima waligongwa na nyoka, wote walikufa wale ng'ombe. Mazingira kama magumu. Kwa sababu mimi ninapopambana na mimi, upambane na mimi, napambana na Mungu aliyeniita. Hebu tusome kitabu cha Malaki. Malaki sura ya 2. Linaweza likawa andiko letu la mwisho leo. Malaki sura ya 2. Neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa 2. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kutia moyoni mwenu ili kulitunza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu, nami nimekwisha kuzilaani, kwa sababu hamyatii haya moyoni. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, na mavi ya sadaka yenu mtaondolewa pamoja naye. Maneno magumu haya. Umewahi kusoma maandiko haya? Hello. Hivi leo umesema mchungaji, mbona alianza kubadilika? Sijabadilika. Natamani tujifunze. Umetoka huko, umekuja kumtumikia Mungu, kumwabudu. Umechukua kanoti kako ambako kameshindikana na dukani, imeshindikana, wameikataa, ndio unakuja kutoa sadaka. Alafu umesimama unaomba, Bwana umesema utanibariki, nitakuwa kichwa. Sikiliza, utakuwa kichwa, utakuwa mkia mpaka ukome. Hujafuata kanuni. Hujafuata kanuni. Kumtumikia Mungu ni mgogoro. Yako mambo ambayo wakati mwingine tunatakiwa tusimame kama kanisa, tutembee, tukimbie. Lakini wakati mwingine kila tukiinuka kwako unaona ni kikwazo, unaona ni shida, unaona ni utumwa. Unapofika kwenye wakati mgumu, na ujasiri gani wa kumwomba Mungu?
Huwezi kumshawishi Mungu kwa maneno yetu na sala zetu ndefu, lakini tunamshawishi Mungu kulingana na maisha yetu na utumishi wetu kwake. Hata maombi yale ambayo tunayaomba yana nguvu sana pale ambapo sisi kutoka ndani tumejikubali kwamba Bwana tumekutumikia. Mtumishi wa Mungu Hezekia aliletewa habari mbaya za kufa. Akaambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa hutapona. Hezekia alichokifanya, Biblia inasema aligeuzia uso wake ukutani, akamkumbusha Bwana, akamwambia Bwana, kumbuka ukatazame jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema. Iweje uniambie nitakufa? Mimi sihitaji kufa, ninahitaji kuishi. Mungu aliposikia, alipokumbuka, alipoona, Mungu alimwongeza miaka 15 ya kuishi.
Amen.
Yako mambo ambayo lazima tukubali kubadilika utumishi wetu, tukubali kubadilika maisha yetu, tukubali kubadilika. Tutakapokubali tukasikiliza sauti ya Bwana, tukarudi kwenye kusudi la Bwana. Nataka nikwambie kila mambo yatanyoka. Sikiliza nikwambie, mambo mengine hayatanyoka kwa kupambana sana mashambani, hayatanyoka kwa kushinda ibadani, hayatanyoka kwa nguvu nyingi tunazozifanya. Yatanyoka kwa utumishi wetu wa Bwana, yatanyoka kwa jinsi ambavyo tumejitoa na kujidhabihu kwa Bwana, tukamwambia Bwana nikumbuke. Nataka nikwambie mpendwa Uchindile, ninayekuona leo, Bwana na makusudi na wewe, hautabaki kama ulivyo. Yako mambo Mungu anaenda kuyafanya kwenye kanisa hili, isipokuwa ni wewe kukubali kwamba Bwana niko tayari, nimetembea kwa kulegalega sana, lakini sasa nainuka. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sasa ninainuka. Bwana, anza na mimi kwa upya. Naomba usimame mahali hapo ulipo. Funika macho yako pamoja na mimi. Ukiwa umefunika macho yako pamoja na mimi, wakati mwingine tumemlaumu Mungu sana sana, na tumeona kama Mungu ni mwongo, lakini hatujarudi kujitathmini sisi, tukatathmini maisha yetu, tukatathmini utumishi wetu. Tunataka Mungu atubariki, lakini jiulize uaminifu wako kwa Mungu. Jiulize, Mungu anapokubariki wewe unamtumikiaje? Jipeleleze kwenye maeneo ya utumishi wa kutumia nguvu. Jipeleleze kwenye maeneo ya utoaji. Maeneo mengine tunamlilia Mungu, lakini hatujawa waaminifu kwenye zaka, hatujawa waaminifu kwenye matoleo. Tunakuja kanisani na shilingi 1000 na yenyewe unaenda kuomba chenji. Tumempa Mungu masalia ya mwisho kabisa, lakini tumesimama tumemwambia Bwana, ziko wapi baraka ambazo Mungu umeahidi kwenye maisha yangu? Tena tumeomba tukasema, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, uliyetembea na baba zetu, uko wapi? Lakini je, umejiuliza wakina Ibrahimu jinsi alivyokubali kusikiliza sauti ya Mungu? Hata Mungu aliposema naye akamtoa mwanawe wa pekee Isaka, Ibrahimu alifuata maelekezo ya Mungu hakusita. Ni mara ngapi Mungu amesema na wewe, hata kwenye mambo ya kawaida umeyakaidi? Jioni ya leo, kwa kuwa ndo tunaanza semina hii na Mungu ana makusudi na sisi, kama kuna mahali unaona hujaenda sawa kwenye utumishi wako na Mungu, Kufunguliwa, ya kutokubarikiwa, ya kutokumwona Bwana. Roho Mtakatifu aseme na wewe hapa. Wakati mwingine hata Mungu anatushangaa. Tumejifungia wenyewe, tumejichelewesha wenyewe. Shida haipo kwa Mungu, ipo kwetu wenyewe. Wengine tulikuwa watumishi wazuri, tumeacha kutumika kwa sababu tu ya maneno ya watu, kwa sababu tu ya kuvunjwa moyo. Wengine tumefika mahali tumekata tamaa kwa sababu ya changamoto tulizokumbana nazo, kana kwamba kuna mtu ametuokoa. Tulikuwa na huduma nzuri, tumeacha. Tunafikiri kuna watu tunawakomoa. Wewe ukinyamaza, Mungu atafanya njia nyingine, lakini wewe hutakuwa salama. Unamhitaji Mungu akutoe mahali ulipo. Unamhitaji Mungu afanye jambo jipya kwa ajili yako. Unamhitaji Mungu ashughulike na ndoa yako. Acha kufanya jeuri kwa Mungu. Unajua wakati unaopitia na mazingira unayopitia, mambo mengine ni magumu kwako, umeyasababisha mwenyewe,
Katika jina la Yesu
lakini umebaki unalaumu.
Mungu
Jioni ya leo Bwana anasema wewe ni sababu kwenye maeneo mbalimbali.
katika jina la Yesu wa Nazareti,
Jioni ya leo Bwana anasema na mpango wa kufanya jambo kwa ajili yako. Sio kwamba yeye Mungu anapendezwa sana na maisha ulionayo, hapana. Yeye mwenyewe anatamani utoke mahali ulipo, na ndio maana anainua watumishi wake wasiokujua. Mungu analituma neno lake kwako. Mungu anataka aseme na wewe ili ukikubali na kutii afanye jambo jipya kwako, akutoe mahali ulipo, akuinue kwa viwango vingine, akupandishe.
Jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu,
Ninapoimba wimbo huu, kama kuna mtu upo unatamani tuombe na wewe, unaweza kusogea madhabahuni pa Bwana tukaomba pamoja. Upo unatamani tuombe, ni nafasi yako, unaweza kusogea madhabahuni pa Bwana tukaomba pamoja. Mahali hapa ni mahali ambapo Mungu ameliketisha jina lake. Mahali hapa ni mahali tunapomtumikia Bwana. Mahali hapa ni mahali tunapomtolea Bwana zaka na dhabihu zetu. Tuna uhuru wa kuiendea madhabahu hii tukamwambia Bwana kwamba Bwana, tuko mbele zako tunakuhitaji. Kwamba Bwana, tuko mbele zako tunakuhitaji. Kwamba Bwana, tuko mbele zako tunakuhitaji. Mungu anaposema na sisi haishi kusema na wanawake, anasema na sisi wanaume na wanawake. Kama kuna mahali Mungu anasema na wewe, nyenyekea mbele za Bwana. Ubaba wetu sio kitu mbele za Bwana. Wanaume wetu sio kitu mbele za Bwana. Maisha yetu, elimu zetu sio kitu mbele za Bwana. Bwana ana makusudi nasi. Naomba ukiwa madhabahuni pa Bwana, hebu nifuatishe maneno haya. Baada ya maneno haya tutaenda kuomba pamoja. Naomba nifuatishe maneno haya. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimetambua Bwana kwamba mimi ni sababu ya kubaki hivi nilivyo katika maeneo mbalimbali. Bwana, nimejua kwamba mimi ni sababu yako maeneo ambayo sikusimama kwenye nafasi yangu, sikukutumikia kwa uaminifu, nimebaki na laumu na kunung'unika, na wakati mwingine nimefikiria kwamba ni wewe Bwana hujafanya kwangu, lakini kumbe mimi ni sababu. Sikusimama kwa nafasi yangu, sikusimama kwa nafasi yangu. Jioni ya leo nimesikia neno lako, ninanyenyekea mbele zako, ninashuka madhabahuni pako, ninaomba Bwana unitakase, ninaomba Bwana unisamehe, ninaomba Bwana unisamehe, ninaomba Bwana unisamehe, ninaomba Bwana unifanye upya. Tangu Sasa ninakiri kwamba ninaenda kuinuka kwa upya, kwamba ninaenda kuinuka kwa upya, na ninamtangazia shetani kwamba hana nafasi juu ya maisha yangu, hana nafasi juu ya ndoa yangu, hana nafasi juu ya afya yangu, maana nimetambua na nimetengeneza nawe Mungu wangu. Ninaomba sasa Bwana unishike na uniinue, unishike na uniinue. Kila mlango uliokuwa umefungwa ukafunguke sasa kwa ajili yangu, nikuone kwa upya, nikuone kwa viwango vingine. Asante Bwana, maana umefanya na unaenda kufanya, na mimi ninakiri kwamba sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, maana Bwana umetenda. Asante Yesu. Hebu endelea, nenda mbele za Bwana kwa maneno yako. Nikuombe baba mchungaji, tuombe na watumishi wa Bwana. Omba uwezavyo, nyenyekea mbele za Bwana. Sisi mbele za Bwana si kitu, tunashuka, tunapomoka. Baba Mtakatifu Mwokozi, watumishi wako wamenyenyekea mbele zako, wameshuka miguuni pako Mungu. Hawakushuka kwa mwanadamu, wameshuka kwako. Wanakuhitaji Erigibo, wanakuhitaji Elishadai, wanakuhitaji Mfalme, wanakuhitaji Kimbilio, wanakuhitaji Mtakatifu. Bwana waguse, Bwana waguse, Bwana waguse, Bwana waguse kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wainua mbele zako, na wainua mbele zako, na wainua mbele zako. Ona walivyonyenyekea, ona walivyopondeka, ona walivyoshuka. Wanakuhitaji Jehova, wanakuhitaji Mwokozi. Mkono wako, ninauliza uwezo wako, ninauliza rehema zako Bwana, ukashuke Bwana, ukajifunue Bwana, ukatembee Bwana, ukajidhihirishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wainua mbele zako, na wainua mbele zako kwa jina la Yesu. Nauliza mkono wako ukaguse Jehova na kuponya Bwana, kutana na haja moyo, na hitaji la kila moja, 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 maana wako mbele zako, wameshuka mbele zako, wanakuhitaji Mungu, wanakuhitaji Bwana, wanakuhitaji Jehova. Bwana usiwapite, gusa Jehova, gusa Mwokozi, gusa Jemedari, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu uliyetukuka, Mfalme wa wafalme, Simba kabila la Yuda, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Baba ukasimame, kutana Bwana, kutana wako, kutana na watumishi wako, kutana na watumishi wako Bwana, waguse Bwana, waguse Bwana, waponye Bwana, wainue Bwana, wainue, uwategemeze katika maisha yao, uwategemeze katika maisha yao, na wainue mbele zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vifungo vikaachie kwa jina la Yesu. Mashtaka ya adui yaliyokuwa yamesimama juu yao yakawaachilie, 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 yakawaachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako mbele zako Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka. Naomba utembea, kutana na mama huyo, kutana na mama huyo. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila udhaifu, kila ila za adui, kila mipango, kila maonezi, kwa jina la Yesu ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naomba Bwana mkono wako wenye nguvu ukasimame, ukasimame, ukasimame kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuko mbele zako, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji Elikimu, tunakuhitaji Elishadai, tunakuhitaji Jehova Mkadeshi, Jehova Sabaoth Elioni, wewe ambaye ni Mungu Sikia maombi ya watumishi wako, unayesikia maombi ya watumishi wako. Ona Bwana kunyenyekea kwetu, ona Bwana kupondeka kwetu, ona Bwana kushuka kwetu, ona Bwana kushuka kwetu. Tunakuhitaji wewe, hatuna budi kupungua ili wewe upate kuzidi, hatuna budi kupungua ili wewe upate kuzidi, hatuna budi kupungua ili wewe upate kuzidi. Bwana kaonekane, Bwana kaonekane, Bwana kaonekane, Bwana kaonekane juu ya kusanyiko lako, juu ya watumishi wako, juu ya watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yaliyokuwa yamefungwa kwenye maisha yao yakafunguke sasa, yakafunguke sasa, yakafunguke sasa. Milango iliyokuwa imefungwa ikafunguke sasa, ikafunguke sasa, ikafunguke sasa. Baraka zilizokuwa zimekoma zikaachiliwe sasa, zikaachiliwe sasa, zikaachiliwe sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zikaachiliwe sasa, zikaachiliwe sasa. Afya njema, uponyaji, uzima ukawe juu yao. Kashughulike Bwana na mambo yote yalionekana kwa magumu, walioyakatia tamaa. Bwana ukashughulike, Bwana ukaonekane, Bwana ukadhihirike, Bwana ukajifunue, Bwana ukatende kwenye nyumba zao, kwenye ndoa zao, kwenye familia zao, juu ya watoto wao, makazini mwao, kwenye biashara zao, ukaonekane, ukaonekane kwenye kazi zao, ukaonekane. Bwana wainue, shughulika Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mkuu unayetenda Bwana, unayetenda Bwana, katika jina la Yesu aliye hai.
Sante Yesu, sante mfalme wa falme, sante niko ambaye niko, sante mfalme wa falme, sante Mwokozi, sante Mungu wetu, sante Yesu, unatenda jambo jipya, unatimiza kusudi lako. Sante Yesu, sante mfalme wa falme, liko jambo unafanya, liko jambo Roho Mtakatifu unafanya, liko jambo Baba unafanya, liko jambo unafanya. Jioni ya leo liko jambo umefanya mfalme. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema, nitasema ndio, Mtakatifu, ninakushukuru muumbaji wetu na Bwana wetu uliyetununua kwa damu ya thamani. Ninajua ya kwamba Roho Mtakatifu una kusudi na kanisa lako, una kusudi na watu wako, kwa namna ambavyo umesema Bwana liko.